Alexander TV for professional update.
Mimi naitwa AVRIIH aka Ave Simba, kiboko wa mabisho Simba Camp. So nataka nitambulishe nyimbo yangu inayokwenda kwa jina la Sielewi na niwape kapela fulani hivi, so twende kidogo niwasikilizishie. Ukileta ushoga wenzangu ntapigwa. Naitwa Simba ya Camp, kiboko babako ameshindwa. Mnalundikana kana kakundi, amwezi mkafanya mziki bila kundi. Mindo yule tita tita wa mafundo na nita defender ndinga la polisi. Yeah, ai.
Bane kama kawa, mimi naitwa professional interview Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, PI Alexander Arthur the pilot. Kama kawa niseme asante sana na karibu sana katika Alexander TV Online right now. Kama kawa tumekutana katika bonge moja la party la Tupendane Group. Right now tutapiga story na mwanangu AVRIIH ambaye alifahamika before kwa jina la Ave Simba. Right now anafanya kazi ya kibabe sana, lakini before alikuwa chini ya management ya Two Fighters, but now ametimba kibabe sana. Kwa hiyo tunataka tuelewe mengi zaidi kuhusiana na mziki wake wa Ave Simba. Kwanza hongera kwa Yaya na ngoma nyingine nyingi sana.
Na niseme asante sana brother wangu. Ya shukrani sana.
Okay. Kwanza ulibadili jina, ulikuwa unaitwa Ave Simba, sasa hivi ukaja na AVRIIH. Kwa nini boss?
Hakunaga msanii yoyote ambaye nitwaga Ave Simba. Kufuatana na Ave Simba kuna Simba kule mwisho. Kwa itaonekana popote ambako nitaenda mimi itaonekana ya kuwa na copy.
Aha.
Ya kwa hiyo ndo nikaonekana nije na jina la AVRIIH kabisa brother.
Okay. Okay, kwa sababu mbele watu walikuona kwamba wewe labda unachukuliwa kama vile Simba, kwa hiyo masimba wameshakuwa wengi au vipi?
Simba yupo mwenyewe tu hapa camp. Na sio mwingine ni mimi.
Okay.
Ninajulikana hivi. Naitwa Simba ya camp, kiboko ya mabisho kabisa brother.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa sasa kwa sababu kuna siku nyingi sana toka uingie kwenye game. Sasa hivi umetimba kibabe na ngoma zako zinakwenda viral. Vijana tunazikubali. Hivi unadhani siri ya mafanikio yako ni ipi?
Kujituma brother.
Kujituma.
Kabisa yani.
Okay.
Kujituma ya, kama hivyo kufocus ndio huko huko kujituma hivyo. Kabisa brother.
Okay.
Yeah.
Hivi kwa upande wako unadhani ilikuwa ni nini hasa, ni nini kilichosababisha wewe uachane na Two Fighters?
Jamaa wangu ambaye alikuwa tusimamia kwenye Two Fighters alipatana na matatizo fulani kwa ikawa vigumu kuendelea tena, kwa nikaona nijitoe ya.
Okay.
Kabisa brother.
Kuna tetesi ambazo nilizipata kuwa unafanya kazi chini ya management moja na Rock Nation ambapo mnafanya na BM, I mean baba mzazi. Mchakato ulikaaje mpaka ufikie kwenye hatua hiyo?
Kwa sasa hivi mimi sipo pale tena, nimeshatoka kabisa.
Umeshatoka pale.
Kabisa brother.
Yeah.
Yeah.
So ni fresh kabisa kama tunataka tukajua issue ilikuwaje mpaka utoke.
Brother, niliona baba mzazi, I mean, ako na vitu vingi, kwa nikaona nisiwe mzigo kwake. Kwa nikaona mimi natafutwa sana brother. Ma management wengi wananitafuta wanataka ya kunimanage.
Wanakubali kazi zako.
Kwa nikaona no brother, nisimpatie kazi nyingi sana, aza usumbufu, kwa nikaona nijitoe kabisa brother.
Lakini kulikuwa fununu kuwa hauwezi ukafanya kazi sehemu moja na Rock Nation. Na maana ushindani labda unaweza ukawa mwingi sana.
Hapana, hiyo sio kweli brother.
Sio kweli?
Kabisa. Yeah.
Kwa mahusiano yako na Rock Nation yamekaaje?
Rock Nation ni mshikaji wangu sana. Kabisa yani.
Lakini nadra sana kuongea.
Tunaongea sana. Yaani kwa wasanii wote hapa Checheni. Nani msanii mwenzangu kabisa niseme huyu ni rafiki yangu kabisa. Ni Rock Nation.
Okay.
Kabisa brother. Yeah.
Na baada ya wao kugundua kwamba BM, I mean baba mzazi ana mambo mengi, sijui uliwahi kumcontact ukamwambia labda nisiwe mzigo au ulichukua maamuzi mkononi?
Sijawahi kumwambia, niliona no brother hatujafanya mengi. Kwa hiyo nikaona yupo busy. Acha nijitoe tu bana.
Okay.
Kabisa brother.
Hakuwahi kukusupport hata kwa ngoma moja?
Alinisupport sana ni brother na nashukuru kwa kile kitu ambacho nioneshaga.
Okay.
Yeah, ni brother alinisupport vitu vingi. Yeah, so ndoa ma nitoa nyimbo yangu ya Siwezi.
Ngoma gani hasa?
Yeah, ni yeye kabisa brother.
Okay. Poa poa. E bwana, kama kawa, hii hapa ni Alexander TV Online kama kawaida. Mimi naitwa PI Alexander Arthur. Niseme kibabe sana, niseme asante sana kwa sababu tayari umesha subscribe na unazidi kupata burudani zile ambazo nilikuahidi. Of course, na kuletea mastaa wakali sana ambao unawakubali na unawapenda. Huyu hapa ni AVRIIH Before known as Ave Simba, kibabe sana yeye, au sio mwanangu?
Ai, yeah.
Okay.
Simba Camp kiboko mabisho kabisa brother.
Simba Kempu kiboko. Okay. Okay. Bwana, sasa kuna kitu kimoja, kuna mchongo mmoja nataka nikupatie. Before Ave Simba uliweza kumfahamu kwa ngoma nyingi sana, sio poa, yaya na zingine nyingi. Lakini now tunataka tupatie kitu kimoja tu. Atuambie ratiba zake za mziki zimekaaje, kwa sababu mziki sasa hivi una ushindani mkali sana ambao in one word I can say ni mapambano of course, kwa sababu mziki una kasi zaidi. So if you are not ready you don't have to get in. Hauwezi, yaani usiingie kabisa, kwa sababu mziki una ushindani mkubwa sana. So right now kitu kimoja tu tujue Ave Simba amejipangaje, kwa sababu of course tunajua ngoma zake zinakwenda viral, lakini tujue sasa amejipangaje kwa sababu ya kupambana na hii game ambayo kwa upande wangu mimi naiona imekuwa na uzito mkubwa sana. Mzee baba, niambie.
Kwanza niseme mi nilikuwepo hapa night, lakini nilikuwa nasoma.
Yeah, ulikuwa unasoma.
Nilikuwa nasoma kwa hiyo ya nilikuwa nasoma.
Nakumbuka kipindi kile tulizungumza hivyo.
Kwa hiyo nilikuwa naona kuna ugumu fulani wa kufanya muziki.
Yes, uliwahi kuniambia.
Nilikuwa nafanya hata miezi 6 4 sitoi ngoma.
Autoi.
So sasa hivi mimi ndo nimemaliza shule kabisa. Kwa kabisa brother.
Umeshamaliza.
Wategemee vitu vikubwa.
Back to back.
Brother, nakwambia tutaona kabisa brother.
Okay.
Kabisa.
Poa poa bwana, kwa sababu tumekutana hapa ni kwenye sherehe na this one is very busy. So hatutapata muda mwingi sana wa kuzungumza naye, lakini kikubwa tu ni kusii na ni kuahidi kwamba tutakuja kupata muda mzuri sana wa kumuita live na tupige naye mastori, kwa sababu ufahamu mengi zaidi kuhusiana na mziki wake. Of course, mimi naitwa PI, nusu mtu nusu mashine, pilot Alexander Arthur, niko na Lamsi D behind the camera, tulikuwa tunapiga story na AVRIIH. So nikukumbushe pia, kama umeshasahau kusubscribe, fanya kama unakumbuka hivi, kwa sababu hapo utakuwa umejisogeza karibu na zile updates za kiburudani ambazo zinafanya poa, zinafanya fresh. Kama kawa, we are out. Mzee baba, bye.
Alexander TV for professional update.